Tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za jukwaa la KTN, na kama nilivyokuarifu ni kuwa kuna nambari ya ujumbe mfupi 22155 22155. Tuma ujumbe wako kuhusiana na hili swala la Mau. Je, unahisi pengine nini ambacho serikali inahitaji kufanya? Je, unafahamu historia vizuri ya msitu huu wa Mau? Siku ya leo tunaungana na mgeni wetu ambaye ni Peter Chemaswet ambaye ni mwanahistoria na vilevile ni mhubiri. Amekuwa akifanya kazi katika maeneo hayo ya msitu wa Mau, na nikukumbushe kwamba mwaka 2017 alipokea zawadi kutoka kwa rais. Kwa lugha ya Kimombo tunasema kwamba ni Head of State Commendation kwa hili swala la amani maeneo hayo ya Mau.
Baringo.
Baringo. Na basi tulikuwa tunazungumzia maswala ya historia ya msitu wa Mau, tufahamu mengi zaidi kuhusiana na msitu huu. Karibu sana kwenye taarifa za jukwaa la KTN Bwana Peter.
Asante sana.
Na pengine manake watu wengi wajui pengine ni vipi, manake tunafahamu kwamba jamii ya Ogiek ndio ambayo inafahamika kuwa inaishi katika msitu wa Mau. Jamii hizi zingine kama vile Maasai, Kipsigis walianza vipi kuishi katika msitu wa Mau?
Kabla sijajibu hiyo swali ningependa kurekebisha kidogo mahali ambapo ulisema nimeishi kule.
Umekuwa ukifanya kazi kule kama mhubiri?
Nimekuwa nikienda kule kuhubiri na kuondoka.
Naam. Aha.
Na habari za Mau najua kwa sababu ni sehemu ya nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Naam, kwa hivyo eneo hili la Mau mahali ambapo kuna mzozo saa hizi, hiyo ni trust land.
Naam. Aha.
Haijawahi kuwa eneo ya forest ya serikali. Imekuwa ni trust land. Na katika eneo hiyo tuna trust lands, tuna group ranches karibu sita hivi.
Aha.
Tunaye moja ambaye inaitwa Reio. Tuna nyingine ambayo inaitwa Sisian. Tuna nyingine ambayo inaitwa Enakishomi. Tuna moja ambayo inaitwa Sokon. Tuna Ilmotiok. Na pia kando kando hapo nyuma kidogo tuna Ololunga.
Naam.
Hizi ni trust land na ni ranch groups za Wamasai.
Naam.
Ambao walijikusanya na wakajikatia eneo groups maeneo na wakachukua title deed.
Hii ilikuwa lini?
Hii wengine wangu kwa mfano Wakipsigis wameanza kununua hiyo ardhi kuanzia mwaka wa 1974.
Aha.
Sio juzi tu.
Naam.
Lakini wameanza kununua eneo hiyo tangu mwaka wa 70 kule nyuma. Na walifanya search kwa serikali.
Naam.
Wakagundua kwamba kwa kweli ile title deed iliyokuwa mikononi mwa viongozi ya ranches hizi ni kweli.
Naam.
Kwa sababu walipewa hizo search kutoka kwa mikono ya serikali.
Aha.
Na baada ya hiyo wakaanza kununua.
Naam.
Baada ya kununua walipewa title deed. Kwa mfano Reio, Sisian walipewa title deed kutoka kwa ile mother title deed. Wakagawanya, kila mtu akanunua sehemu yake.
Naam.
Kwa hivyo waliponunua, baada ya kununua wakaishi. Na jambo la kusema kwamba eneo hii ilikuwa ni msitu sio kweli.
Aha.
Trust land haijawahi kuwa msitu.
Aha.
Trust land ni eneo ambayo inachungwa na serikali, tuseme sasa kwa saa hii serikali ya county. Wakati ule ilikuwa ni county government.
Naam.
Ilikuwa inachunga kwa ajili ya raia.
Aha.
Na wale raia wenyewe wa Masai wakaingia ndani na wakagawanya sehemu zao. Ukiona hapa sio tu hizi the six ranch groups. Kuna zingine hapo ndani ilikuwa ni ya Ogiek.
Aha.
Na waliuza wakawauzia Wakipsigis, wakanunua wakapewa title deed ambayo ni karatasi. Ndio vile title deed zote Kenya ni karatasi, hakuna title deed ambayo ni chuma. Zote ni karatasi, lakini kinachothibitisha kwamba hii ni title, ni karatasi halali ya kiserikali ni ile ambayo tunaitwa government seal ya serikali ya Kenya.
Naam. Aha.
Wakaiweka kuthibitisha kwamba japo kuwa hii ni karatasi, lakini hii ni karatasi maalum imepewa jina tofauti kwa sababu iko na seal ya serikali ya Kenya.
Aha. Kwa hivyo kama unavyosema ni kwamba zilikuwa trust lands hizo ambazo kwa sasa zinazozaniwa kati ya serikali na wale ambao wanaishi pale. Na swala la msitu wa Mau pengine linaingilia wapi hapo?
Mimi naweza kusema kwamba swala ya msitu, kusema kwamba eneo hili ni msitu ya Mau, inaweza kuwa ni siasa tu. Kuna watu ambao wanataka eneo hili hao watu wa Kipsigis waondoke ili kwa ajili ya mawazo yao wapate mambo fulani ndani mle, lakini eneo hii sio msitu.
Fired off an email to newsrooms implying that the president's diary was too full.
Hawa watu walitumia ile ambaye katiba inasema mwana Kenya yeyote ako na uhuru kuishi popote mahali ambapo amependa katika taifa hili.
Aha.
Na pia wakatumia kile ambayo katiba inasema kwamba willing seller willing buyer, iliyotumika kuanzia miaka ya 60, 63 baada ya uhuru.
Naam.
Wanakenya wengi walinunua popote wamependa, wakitumia hiyo msemo willing seller willing buyer. Kwa hivyo kulikuwa na willing sellers hapa katika eneo hili, na hawa ni Wamasai na Okiek, na kulikuwa na willing buyers ambaye ni Wakipsigis, na hawakuingia tu ndani, lakini walianza kwanza kwa kuchukua search kuhakikisha kwamba je, wana title deed.
Naam.
Wakapata kwamba kila ranch iko title deed.
Aha.
Baada ya hiyo ndio wakanunua na wakagawanya kila mtu kulingana hela zake, na wakapewa title deed kila mtu kulingana vile amefanya.
Naam.
Juzi juzi tu wakati ya kampeni ya 2017 ama 2013, serikali ya Jubilee iliweza kuingia kule, kampeni ikiwepo, rais mwenyewe na deputy yake wakaambia watu ya kwamba hamtafukuzwa baada ya kusumbuliwa hapo nyuma na serikali ya Kibaki.
Naam. Naam.
Wakaambiwa hamtafukuzwa tena. Ili kudhibitisha jambo hili, tunaenda kuwajengea zile shule 15 ili watoto wasome, watoto wenu wasome, wakati watoto wa Wanakenya sehemu zingine zote kuanzia pwani mpaka kule Turkana wanapoenda shuleni, wenu pia waende shuleni.
Ambazo zipo pale. Naam.
Na hiyo jambo serikali ya Jubilee ilithibitisha, ilitimiza, wakajenga.
Naam.
Na serikali imejenga barabara kuanzia Ololunga, kuanzia Narok, kuanzia sehemu za Mulot zikiingia ndani. Haikujengwa na raia. Pia wakajenga zahanati, wakajenga hospitali ya kusaidia raia na wakasambaza umeme kusaidia raia. Sasa swali ni ya kwamba iwapo serikali walikuwa wanafanya jambo hili, walikuwa wanafanya wakijua kwamba hii ni msitu? Hapana. Ilijulikana kwamba hii sio msitu, hii ni group ranch, ni ya watu halali ambao wamenunua.
Naam.
Na pale mwisho ukifuata kuanzia mahali ambapo kuna center inaitwa Sierra Leone. Hiyo center mahali pale walionunua hapo kwa wingi ni wale wanajeshi wetu waliokwenda sehemu za Sierra Leone kwenda kusimamisha vita ya ambayo ilikuwa sehemu hizo nyakati zile. Na waliporudi, nafikiri ilikuwa mwaka gani hiyo, wakati ya Moi.
Ilikuwa mwaka gani? Mwaka gani?
Waliporudi wakawa wamepata hela zao, wakaingia pale na wakanunua.
Naam. Naam.
Na wakasema ili tukumbuke kazi ambayo tulifanya kule Sierra Leone, tutaita center hii Sierra Leone.
Naam.
Wakapaita Sierra Leone. Ukitoka pale Sierra Leone karibu kilomita 4-5 hivi, kuna tea imepandwa pale, majani, yani chai imepandwa ambayo si ya kawaida.
Aha. Aha. Naam.
Hii ni ukiangalia ni kama shati yangu, koti yangu hili ni kama nyekundu nyekundu hivi, ya kuonyesha kwamba hii ni cut line, msiruke kwenda upande ule mwingine.
Aha. Naam.
Na wakapanda wakiambia watu ya kwamba hii ni cut line.
Naam.
Kwa hivyo swali ni ya kwamba iwapo hawa watu walinunua ardhi ambayo waliingia ndani ya forest na baada ya kupewa title deed ya Kenya. Kwa hivyo sasa tunaweza kusema kwamba serikali yenyewe ilihusika kwa hii fraud.
Naam.
Na sasa kwa sababu walihusika kwa kutoa title deed na kujenga shule, kinachotakikana serikali kufanya ni ya kwamba kama wanataka reclaiming the forest,
Naam.
jambo ambalo natakana kufanya watumie ile ambayo inasema human, yani human nature. Wasiwafurishe watu.
Bila kujua wanaenda wapi.
Unajua sisi ni Wakalenjin na mara nyingi unaweza kukuta mende zimeingia ndani ya kibuyu ya maziwa.
Aha.
Ukifungua na ukugundua kwamba mende ziko ndani, hauwapembelezi, unawamwaga tu watoke waende, ama unaweka moshi watoroke. Watu wasifukuzwe kama mende. Serikali ihakikisha kwamba kwanza wametafuta ardhi nyingine na wapeleke watu pale, pia wapewe compensation.
Naam.
Nimesikia viongozi fulani kusema kwamba hakuna to be compensated. Iwapo tulicompensate hata watu ambao hawakudhurika wakati ya 92 au wakati ya 2002, 2007, 8, kuna watu ambao tunawafahamu hawakuwa na shida, lakini walipewa pesa.
Naam. Aha. Naam.
Kama IDPs ambao hawakukuwa IDPs walipewa hela. Mbona hawa kama serikali inasema kwamba watoke? Jambo la kwanza, tafutia wa ardhi. Ya pili, mpa wa compensation, mahali pa kuanzisha hela.
Naam.
Ya tatu, watoto wao wasije wakawa watoto ambao watakosa elimu, wahakikisha kwamba wamepata elimu ya kutosha.
Naam.
Kwa hivyo raia, watu sio mende.
Naam, Peter, Kidogo tushikilie hapo, tutakuwa narudi muda si mrefu. Mtazamaji, huyo hapo ni Peter Chemaswet ambaye bila shaka ni mwanahistoria kwa amefanya kazi maeneo hayo ya msitu wa Mau. Ameweza kukaa na hao jamaa pale, ameweza kuingiliana nao na vile vile basi anajua mengi sana kuwahusu, na bila shaka tunazidi kufanya haya mazungumzo naye. Tuma ujumbe wako kupitia kwa nambari fupi ama ujumbe mfupi 22155. Napata mapumziko muda si mrefu, nitakuwa narudi tuendelee na huu mjadala.